Alright, bado niko backstage naendelea kupiga story na wasanii ambao wamehudhuria siku ya leo kwenye hitimisho la In Love and Money Tour ambayo imeandaliwa na Vanessa pamoja na Jux wakishirikisha marafiki zao. Niko na mmoja ya members wa Weusi, Nikki, pamoja na brother yake Joh Makini. Oh, ni aje mzee?
Kwa vizuri kama kawa.
Kama kaa? Raisi.
Yeah.
Oh yeah?
Yeah.
Joe, inakuaje?
All good.
Mzuka.
Poa sana bro.
Kwanza najua nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mmefanya show nyingi za hii tour ambayo imeanzishwa na Jux pamoja na Vanessa. Experience yenu ndogo ambayo mmeipata tangia tour hii imeanzishwa mpaka leo tunafanya hitimisho hapa Next Door Arena.
Ni tour ambayo inakuwa kila show. Show ya kwanza ilikuwa kubwa sana, lakini show ya pili ikawa kubwa zaidi na show ya tatu ikawa kubwa zaidi. Pia nimeona performance na zenyewe zimeenda zikikua. Kwa hiyo leo nategemea performance kubwa kuliko.
Oh yeah.
Yeah.
Joh Makini. Yes. Naamini wewe ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kwenye industry na ni miongoni mwa wasanii ambao tunatakiwa kusikiliza basi mitazamo yako. Unajua tunahitaji mtazamo wako sana. Kumekuwa kuna uthubutu, watu wengi wanaogopa kuthubutu kitu ambacho amekifanya Vanessa na Jux. Wewe hili unalizungumziaje? Na nyinyi kama Weusi, je, tutegemee plani ya kitu kama hichi ambacho tumekiona kwa Vanessa na Jux?
Sisi tumekuwa tukifanya na kama ulikuwa unafuatilia kipindi fulani tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa funga mwaka la weusi. Hapa hivi karibuni, miaka hivi karibuni kidogo hatukufanya kutokana na mwingiliano wa ratiba na vitu kama hivyo. Kikubwa tu ningependa niwaambie pia wasanii wengine wote kwamba ukiamua hamna kitu ambacho kinashindikana. Kwa hiyo hili pia ni somo na funzo tosha kwa kila msanii kwamba tukiamua hata sisi wenyewe kama wasanii tunaweza kujiorganize na tukafanya mambo makubwa makubwa kuliko ambavyo watu wametarajia.
Oh yeah.
Yes.
Labda nikugusie kidogo kwa sababu nakumbuka nyinyi ni miongoni mwa wasanii ambao mmekuwa mkilalamika producers wengi kwenye game sasa hivi wamekuwa wanafanya mziki ambao unafanana, wana copy style zile zile, unajua vitu vile vile vinapigwa. Na nyinyi ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa, nimeongea na G hapa akaniambia Weusi ndo watu ambao wanaleta ubunifu mpya kwenye game, kwenye industry. Ushaelewa eh? Una comment gani juu ya hii kitu?
Nisingependa sana kuwashambulia maproducer, lakini nafikiri inabidi wawe na identity zao. Yaani kila producer angalie ni jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza midundo ambayo itamtambulisha bila hata kuweka logo. Ukiangalia sasa hivi maproducer wengi wamekuwa na logos ambazo wimbo tu ukianza unasikia jina la mtu fulani. Sasa mimi kwangu kusema kweli naona kama inakuwa too much, naona kwamba labda watu wana hofu kwamba mtu akisikia beat hawezi kujua beat imetengenezwa na nani, lakini hiyo haitakiwi kwa sababu ukiangalia hata wenzetu kina Dr. Dre, kina Primo, maproducer wakubwa wa nje, beat ukisikia tu unajua huyu fulani. Kwa hiyo wanabidi wajitahidi kuwa yani aina fulani ya beat ndo ziwe zinamtambulisha mtu, sio ategemee, kwa sababu wakati mwingine maana kwamba ukuta wimbo katikati ndio sijui producer gani katengeneza beat, labda msikie mtangazaji kasema. Umeelewa? Kwa maana wajitahidi kuwa na identity zao, yani mtu akipiga tujue huyu S2kizzy hata kama hajaweka logo. Huyu akipiga tujue huyu na real hata kama hajaweka logo. Yeah.
Sounds good. Nikki, wewe najua ni msomi, so mawazo yako nayaheshimu sana, na ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkitumia peji zenu vizuri za Instagram na Twitter kuelezea ama kuapply ule usomi wenu kwa jamii. Hapa katikati imetokea swala la BASATA kutangaza kwamba makampuni ambayo yanataka kuwatumia wasanii basi yawalipe BASATA milioni 5. Nadhani mmeongea mengi, yamekutwa mengi. Nataka kufahamu mtazamo, kushare mtazamo wako kupitia SNS kwa sababu naamini kwamba unaweza kuwa umezungumza mtazamo wako kwenye vyombo vingine vya habari na nini, lakini leo kupitia SNS wanafamilia na fans wa SNS wanataka kufahamu mtazamo wako juu ya hili tangia lilivyotangazwa mpaka sasa hivi.
Of course mtazamo wangu ni ule kwamba ukiangalia industry ya muziki kwa historia haraka haraka, namna ambavyo wasanii wamekuwa wakipata mapato, zamani kulikuwa kuna shows za kulikuwa kuna album ambao siku hizi hakuna. Tulikuwa tuna tour nyingi, unakuta labda kila msanii alivyokuwa anazindua album yake anafanya tour. At least hivi tumeona ndio hii tour imerudi kama moja. Kulikuwa kuna mapromota au sio? Mapromota hakuna. Kulikuwa kuna show pia za makampuni za ma DJ na nini, show za masimu, siku hizi hamna. Kwa hiyo imebakia maeneo makubwa mawili ambao wasanii wanaingiza fedha: endorsement na kuandaa show zao wenyewe. Lakini endorsement bado ni eneo changa. Ukiangalia idadi kubwa ya matangazo bado hayatumii wasanii. Kwa hiyo ni soko ambalo wasanii wanajaribu kuingia. Sasa ukiwekea milioni 5 kwa sababu makampuni tayari yana namna nyingine za kufanya bila wasanii, utakuwa unaendelea kupunguza chances za wasanii kuingia.
Sababu kiukweli kwa mwaka hata nikwambia nikikuuliza wasanii wanaofanya matangazo kwa mwaka ni wangapi, hawafiki hata wasanii watano. Kwa hiyo bado ni sehemu ndogo sana. Alafu cha pili ndio hivi watu wanaandaa show zao na nini. Sasa ukimwambia msanii kibali cha kuandaa show milioni 2, bado ukumbi ambao unaingiza watu zaidi ya 750 alipe milioni 1, milioni 3 hiyo, na bado atalipa kodi kwenye kila ticket. Mwisho wa siku msanii atabaki na mafao duni zaidi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafikiri maeneo mawili hayo kwangu mimi naona ni maeneo ambayo yanahitaji vitu vya kuyachochea yakuwe zaidi, sio vitu vya kuyaminya. Yeah.
Juzi kati tumeshuhudiwa Diamond akizuiliwa kwenda kufanya show nje baada ya utaratibu mpya ambao BASATA wameuanzisha wa kwamba msanii ukitaka kwenda kufanya show nje lazima uage BASATA na ukirudi ukaripoti BASATA. Joh Makini, kwa kiasi gani unafikiri hii inaathiri game ya Bongo kiujumla?
Ni kwa sababu ni vitu ambavyo tunaona kama vinaibuka ghafla sana, kwa maana kwamba wanasema kwamba utaratibu huo ulikuwepo toka kitambo, lakini ni vile tu labda ulikuwa haufanyii kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri haya mambo yote haya ni mambo ambayo itakiwa tukae tu chini na hao watu kabla hawajatushtukiza kutukamata kwenye ma airport, tuzungumze, tueleweshe na tushauriane nao kutokana na mazingira, sababu sisi tunajua mazingira halisi ya muziki wetu, tunajua from the ground. Kwa hivyo kuliko tu kusikia vitu kwenye vyombo vya habari alafu baadaye unajikuta uko airport umezuiliwa, mimi nafikiri haijengi, kwa sababu kusema ukweli mtu kama Diamond kwanza tayari amesha play part kubwa sana kwenye muziki wetu kimataifa. Kwa hivyo tujaribu kidogo kupunguza aina yoyote ya vitu ambavyo vinaweza kuonekana vinataka kutu slow down, kwa sababu ndo kwanza tumeanza kukua.
Oh yeah.
Yeah.
Nice. Na kitu kingine labda nirudi kwa Nick wa Pili. Tumeshuhudia yote yametokea hapo katikati, ushaelewa. Nyinyi kama wasanii, kwa sababu kumekuwa kuna mvutano. BASATA anasema, yani chama chenu cha muziki imekuwa kinasema kwamba hakishirikishwi na maamuzi ambayo yanafanywa na BASATA. BASATA nao kuna muda wanatoa kauli kwamba tulishirikiana na wasanii. So matamko ambayo yanatolewa na BASATA, wasanii mnakuwa mnayafahamu. Mimi naamini kwa wasanii mkiungana kwa nguvu mlionao mnaweza mkafanya chochote kwenye nchi na kikawezekana. Tatizo ni nini? Kwamba wasanii hamna umoja au wapi mnakwama?
Umoja kiukweli upo ingawa na legalega. Lakini ushirikishaji kwa kweli haupo, tuseme tu kweli. Kwenye hili swala la hizi kanuni nafikiri wasanii kupitia lile group letu tusha discuss na wakazi alishaandika write up ya maoni yetu na ameshawasilisha kwa wahusika. Kwa hiyo tunasubiri feedback kutoka kwao. Yeah.
Sounds good. Niwagusie kitu kimoja ambacho mnashare kwenye mwezi huu wa 8 ni birthday zenu. Nick unazaliwa tarehe 7, Joh Makini anazaliwa tarehe 27, right? Yeah, so natoa leo nafasi kwa Joh Makini kwa sababu zimebaki siku 3 Nick azaliwe, sio? Anything you wanna tell your little bro na nini?
Kikubwa tu ni love na jinsi gani mimi najivunia kuzaliwa na mtu ambaye ni kichwa, anajitambua na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya muziki ambao pia mimi nipo. So kila la heri, namtakia maisha marefu, mafanikio, more life, more everything. Yeah.
Nick, unajisikiaje kushare mwezi na your brother?
Blessing. Ni baraka pia inaongeza bond ile undugu. Lakini kingine ni kwamba Jumanne birthday yangu itakuwa na ngoma yangu mpya, au sio bana? Check it out, yo inaitwaje, itakuwa nini?
Exclusive kupitia SNS.
Exclusive ni kwamba Jumanne nitakuwa na ngoma mpya.
Oh yeah.
Kwa hiyo tutege sikio tu.
Jumanne leo tunazungumza ni Jumamosi, right? Yeah, tuna siku mbili, so get ready. Na hii nadhani haitatangaza sehemu yoyote, watu watashtuka ngoma inatambulishwa. Leo tunaitambulisha hapa SNS. Jina la ngoma labda unaweza tukashare.
Ya ngoma itabidi tusie Jumanne.
Oh yeah.
Yeah.
Sounds good bwana, big time, asante sana kwa time yenu. Nilikuwa na chat na Nick pamoja na Joh Makini kutoka kundi la Weusi. Mimi naitwa Chris Flavors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.